Kwanza utambulisho wa Chama unakaa wiki nzima. Nitumie fursa hii kuwaambia wanayanga wote wote Dar es Salaam wanaotengeneza keki, kesho tunaomba keki za Chama makao makuu saa 6 mchana tunakuja kula keki za Chama hapa, yaani wiki nzima. Hizi keki wanayanga kesho watazileta hapa, na nimewatangazia wanayanga wote mnaotengeneza keki, tunaomba keki zije makao makuu kesho saa 6 mchana. Tunakula keki za Chama. Yaani bado mpaka tufikie kwenye bango, bado. Yaani bado mpaka tutafikia bango. Bango ndo mwisho. Na tuambie lini.
Kwamba bango hilo lipo tu.
Na bango hatuwezi kusahau. Bango liko pale pale, hatuwezi kulisahau.
Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kupata saini ya kwamba Lusaka?
Hakukuwa na ugumu wowote kumchukua Chama, kwa sababu Chama alikuwa anacheza timu ndogo na timu kubwa ikimtaka mchezaji wa timu ndogo haipati ugumu wowote. Tumezungumza maneno mafupi na tukamwambia Chama, unataka kucheza kombe la Ndondo Cup au unataka kucheza Champions League? Akasema Champions League. Karatasi iko wapi? Akasaini. Na sio kusaini. Dole nini? Dole nini? Kaweka. Yaani kaweka kwa hasira. Sisi msimu huu tuliwaambia tunakwenda kutengeneza timu ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Na hapa ndo tumeanza. Na hivi vilio vitaendelea, huu ndo mwanzo tu. Vilio ni endelevu hivi. Kwamba tunatumia wiki hii kusherehekea kukaribisha Chama, alafu wiki ijayo kuna vilio vingine.
Kwamba Ali, unaamini kwamba umeumiza watu kwa sababu kuna kauli ilizungumzwa kwamba kama sisi tunaamua mchezaji wetu abaki anabaki, na ukiona ameondoka basi hatukuwa na mpango naye.
Bado tujamaliza. Wangempa thank you tuone. Mbona walificha? Mbona walificha thank you? Wanaomba omba dua kila siku, wanapiga magoti, wanapeana zamu. Leo zamu yako sio, kaombe kamuombe kamuombe, anarudi kakataa. Haya wewe zamu yako msemaji. Wamesubiri wiki nzima apiga magoti wanaomba omba, akamwambia nishaweka dole gumba. No turning back. Nishaweka ta. Naenda ligi ya mabingwa kucheza na wakubwa wenzangu.
Ali, pengine watu wengi walifikiri utambulisho wa mchezaji kama Chama utakuwa wa mwishoni na kwenu umekuwa wa kwanza kabisa.
Wakati tunasema tarehe 1 mwezi wa 7, ile ilikuwa kodi ya uchungu, kodi ya uchungu, kodi ya maumivu, kodi ya kwanza ya mateso duniani.
Ilikuwa kodi ile.
Na nikamwambia injinia, nakuomba hii tufanye asubuhi, yani jogoo akiwika tu asubuhi, ili makoro akitembea barabarani, yani wagongane wenyewe kwa wenyewe.
Watu wanaamka nayo. Na mkaiweka Jumatatu.
Alafu ukiwaangalia leo Jumatatu, yani leo ndio mabosi wengi ofisini wamejua makoro wana visukari, wamenuna kwelikweli, wana hasira. Na injinia anavyoendelea, na waapia kwa Mungu, injinia anavyoendelea hivi ndani ya miaka mitatu, kwa jinsi makolo wanavuna sura zinavyokunjana wanavyonuna, atawazeesha wote. Yaani ukifika 2027 unakuwa huioni tofauti ya Mangungu na Kolo mtoto, atawazeesha wote. Injinia anavyoendelea hivi, mtu anaamka asubuhi amekunja sura mistari kama 1000 usoni. 2027 injinia atawazeesha wote makolo. Watakiamka asubuhi ujumbe nani shikamoo, sababu wote mababu.
Kwamba msako bado uko pale pale kwenye kikosi chao.
Bado nimekwambia wao wametangaza usajili wao wa mchongo huo, sio kina Debora, sio kina nani. Sisi tumetangaza moja tu, nchi imesimama. Sasa bado ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya saba. Fa mchezo nini wewe? Bado.
Yaani bado zinaendelea hizi.
Yaani kama tuna hivi nimwatumia leo DM TFF. Nimwambia TFF, mnaonaje? Mnaonaje wakati huu tumemsajili Chama, tukacheza mechi moja ya kirafiki ya kufungia, kuna mechi ya kufungulia msimu na ya kufungia usajili.
Na nani?
Sisi na Makolo tucheze mechi ya kufungia usajili.
Mchezo na Simba?
Moja ya kufungia usajili, moja ya kufungulia msimu, mbili. Yaani tujumlishe 5 5 10. Safari msimu ujao. Msimu ujao tumewakosa sana Makolo, sana 10. Sana tumewakosa 10. Pacome upande ngoja timu yetu tutaka kuipanga sasa. Taratibu. Nyewe mnaitikia tu
Uzuri wewe mchambuzi pia unaelewa. Na ni kocha.
Hapa naanza hapa. Naanzia hapa kwa namba 6 hapa.
Ndio.
Daktari Khalid Aucho anacheza na Mudathiri Yahya namba 8. Mbele sasa. Kulia Profesa Mpira Pacome Zouzoua. Kushoto CLATOUS Chota Chama. Namba 10 Stephane Aziz Ki. Namba 9 winga moja Profesa Mpira Pacome Zouzoua. Winga ya pili CLATOUS Chota Chama. Namba 10 Stephane Aziz Ki. Namba 9
Ali, watu wanataka ufungue kodi.
10. Tumbo la umma. Yaani sisi Yanga wenyewe tunaiogopa timu yetu. Ama Kolo wapo katika hali gani?
Kwani hiyo namba 9 inafananiaje hadi?
Nimekwambia huku profesa wa mpira, huku Clatous Chota Chama, hapa Stephane Aziz Ki, hakuna kubutua hapo. Hapo ni maelekezo mguu, leta hapa, leta pale, leta pale, leta pale.
Ndio.
Hiyo hakuna kubutua. Alafu namba 9 sasa. Upande wa kulia profesa wa mpira Pacome Zouzoua, upande wa kushoto Clatous Chota Chama, namba 10 Stephane Aziz Ki, namba 9 Kawaua, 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 kawaua.
Hautaki kufungua.
GSM, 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 GSM. Mungu ampe maisha marefu sana tajiri yetu.
Sawa.
Anatupa raha.
Sawa sawa. Ali, tumalizie pengine kwa hili.
Ndio.
Tumeona umefunga kitambaa mkononi hapo.
Yes.
Ishara yake ni nini?
Leo tupo na mixed feeling. Tuna msiba umetupata Young Africans. Tumempoteza aliyekuwa mwenyekiti na mdhamini wa klabu yetu Yusuf Kajaburi Manji.
7. Kwa tufike naye. Ndio ndio.
Kwa niaba ya viongozi wa Young Africans, kamati ya utendaji yote, secretariat, wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga, tumepokea kwa mshtuko sana taarifa hili ya jana ya msiba, na tumepata masikitiko makubwa sana kwa sababu unapomtaja Yusuf Manji bila shaka yoyote unamtaja mwana mapinduzi mmoja wapo katika klabu yetu ya Young Africans.
Nimeshika maiki 5.
Ni mtu ambaye licha ya kuwa na majukumu mengi ya kibiashara, lakini alitenga muda wake, alitumia fedha zake, alitumia pia na akili yake kuhakikisha Yanga inakuwa bora. Hakika Yanga tumepoteza mwamba kweli kweli, lakini ndo kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu haina makosa.
Na sekunde 50.
Sisi kama Yanga tunaomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi.
Sekunde ya mwisho kama
Safari ni yetu sote, ametangulia yeye, sisi tutamuunga. Sisi tutamwambia Yusuf Manji insha Allah hatapumzika muda mrefu kaburini kabla kaburi lake lijatetemeka, Yanga ikisherehekea ubingwa.
wa Afrika.
Ndoto yake inakwenda kutimia muda sio mrefu.
Tuonyeshe kidogo jezi umeshika mkononi.
Jezi ya Chama.
Imeprintiwa kabisa jina lake.
Na leo nina somo kuna wanayanga.
Atageuka
Nakwenda kuwafundisha wanayanga jina la Clatous Chota Chama linavyotamkwa. Wale kwa changa changa kuna darasa kidogo tutafanya hapa ndani.
Okay, okay.
Naenda kuwafundisha wanayanga jinsi ya kutamka Clatous Chota Chama. Unajua wengine walikuwa wanatamka miaka hii minne kama watu wana vibogoyo hivi. Hawezi kutamka vizuri. Jina lake linahitaji mtu utulie. Ni Clatous Chota Chama. Lazima ile isikike. Sio Chama Chama Chama. Unasema Clatous Chota Chama.
Chota.
Lazima useme vizuri hapo. Unasemaje? Clatous Chota Chama.
Wanaomba jezi kule wageuzie ba.
Ala. Umia.
Hapana.